Tumemkamata mtu mmoja akiwa na vitu kama hivi hapa, tutaonyesha hapa. Kwa mfano, tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 5 usiku kuna watu walivunja katika store ya Yapi Makenzi. Store hii inahifadhi vitu vya Yapi Makenzi. Watu hao wakavunja saa 5 usiku, wakaiba magodoro mawili, nyaya tatu za generator, vipande 6 vya meza za Kichina na meza za Kichina 6. Watuhumiwa hao ni Bwana Idrisa Bakari, Mahenga Sekeni na Zuberi Luweza. Tumewakamata, tunawashikilia, tutapeleka mahakamani. Tukio lingine ni tukio la kupatikana na silaha mbili aina ya gobore. Silaha hizi tumekamata watu wawili kwa nyakati tofauti. Tarehe 13 mwezi wa 8 majira saa 6:30, saa 6:05 usiku. Tumekamata na hizi gobore ambazo tunawatuhumu kwa kuzitumia katika uwindaji haramu. Na mbaya zaidi sasa, gobore zenyewe hizi hazina vibali vya kumiliki au mngesema hazina license. Kwa hiyo wanazimiliki kinyume cha sheria. Kosa la tatu, tumemkamata mtu mmoja anaitwa Yunus Isaka Dosa. Baada ya upekuzi ndani mwake tukakuta ana risasi 25 hizi hapa ambazo zilihifadhiwa ndani ya ndoo. Pia tukamkamata ana mihuri mitatu. Muhuri wa kwanza ni mwenyekiti wa serikali kitongoji cha Malivundo Chalinze, huo hapo. Muhuri wa pili ni kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Chalinze, na muhuri wa tatu ni afisa mtendaji halmashauri ya kijiji Malivundo. Kama mtakumbuka, kulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Waziri Lukuvi hapa. Watu hao wenye mihuri hii ambayo wanaimiliki sio halali wanaitumia kuuzia watu ardhi na kusababisha migogoro.